Tofauti za maombi na sheria zake za maombi. Na mara nyingi maombi yetu hayafanikiwi kwa sababu Biblia inatueleza kwanza, hatuombi. Yakobo kuhusu maombi, Yakobo 4 anasema vita vinatoka wapi na mapigano yaliyo kati yenu yanatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika vifungo vyenu. Tunaweza kuwa na vita vingi katika mioyo yetu. Tunavyo vita katika mambo ya uchumi. Watu wengine tunaona bana uchumi wetu haufanikiwi, na pengine tunasema Mungu labda hatupendi. Ni hivyo, ni vita. Tunaweza kuwa na vita kwenye ndoa, labda ndoa zetu zinapata changamoto, na saa zingine unajutia kwa nini ulioa au kuolewa. Hivyo ni vita katika maisha. Tunaweza kuwa na vita vya magonjwa. Unashangaa kwa nini mimi siponi? Ni vita. Na unaweza kuwa na maswali mengi ndani ya moyo wako. Vita hivyo vinatoka si katika mioyo yenu. Kwa hiyo unaanza kuona kuna vita vinaendelea katika mioyo ya watakatifu wengi kutokana na mambo mbalimbali wanayokutana nayo, changamoto. Vita vinatoka wapi na mapigano yaliyo kati yenu yanatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Mwatamani wala hamna kitu. Kuna vitu vingi tunavitamani lakini hatujavipata. Hamna kitu. Mnafanya vita wala hamna kitu kwa sababu hamuombi. Hamuombi. Watu wengi hawaombi. Mimi mke wangu amekuwa mfanyakazi wa serikali kwa muda wa miaka 40 na hata inyeshe mvua ya mawe saa 2 lazima saa 1:30 awe kazini. Hawezi kueleza eti mvua ilikuwa inanyesha. Tunatoa excuses zingine ambazo hazina msingi wowote. Hatuombi. Lakini pia hata wengine wanaomba wala hawapati kwa sababu wanaomba vibaya. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanaweza kuwa tunapitia kwa sababu kwanza, moja, hatuombi. Lakini kuna wale wanaoomba, wengine wanaomba vibaya, na kwa sababu hiyo hawapati. Kwa hiyo ndio maana nikaona nifundishe kipengele hiki, aina tofauti za maombi na sheria zake katika maombi. Na hizi sheria zinatofautiana. Ukichukua sheria ya aina ya maombi kwa mfano, kuna aina 5 za maombi ambazo zimetajwa. Kwanza, kuna maombi ya imani kwa ajili yako wewe binafsi. Haya ni aina ya kwanza. Lakini kuna maombi ya kujiweka wakfu na kujitoa, tutayangalia. Kuna maombi ya mapatano, haya naye yana sheria zake. Kuna maombi ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, naye yana sheria zake. Alafu kuna maombezi, naye yana sheria zake. Sasa ukichukua sheria ya ukatumia sheria ya maombi ya imani ukaileta kwenye sheria ya maombi ya mapatano, haitaweza kufanya kazi. Kwa tutaomba tusema Mungu hajafanya, lakini ukweli kwamba tunaomba vibaya. Jambo la kwanza niangalie katika utangulizi. Katika utangulizi nisome kwanza maana ya maombi ni nini. Maombi ni mawasiliano na Mungu. Yaani mnawasiliana na Mungu au mnazungumza na Mungu. Maombi ni mazungumzo ya njia mbili, sio mawasiliano ya njia moja tu, hapana, ni ya njia mbili. Yaani wewe unazungumza kwa Mungu na Mungu anazungumza kwako. Haya ndio maana ya neno maombi. Maana nyingine ya maneno maombi ni kwamba maombi ni mazoezi ya kiroho. Mazoezi ya kiroho. Sasa hizi kuna mazoezi ya kimwili yanafanyika kwa watu wengi. Ukienda katika miji mikubwa na hata Tarime, ukiamka asubuhi sana utakuta kuna watu wanakimbia kwa ajili ya kuepuka magonjwa ya ambaye hayaambukizi kama magonjwa ya moyo, pressure, kiharusi. Haya ni magonjwa ambayo hayaambukizi, lakini yanatokana na watu ambao miili yao haifanyi mazoezi ya kutosha. Sasa maombi ndio mazoezi ya kiroho ya mwanadamu, yule mtu halisi ambaye ni roho. Maombi yanatakiwa yatoke moyoni mwako, yaani kwenye kitovu cha utu wako, yaani ule utu wa ndani sana, yaani roho yako.
Haya yanaitwa mazoezi, ndio maana ya neno maombi. Sasa tuangalie sifa za maisha ya maombi yenye ufanisi. Ili uweze kuomba maombi yenye kuleta matokeo, yana sifa zake. Mnaomba lakini mnaomba vibaya. Kwa nini? Ina maana kwamba tunakuwa hatuna zile sifa za maisha ya maombi yenye ufanisi. Sasa hizi sifa kwa maombi yote ziko sawa. Hizi sifa ziko sawa kwa maombi yote ya aina zote. Sasa tutaangalia sifa ya kwanza ambayo utakiwa uwe nayo kwa maombi yote haya. Kuna sifa kuu kama mbili ambazo lazima uwe nazo, ndipo maombi yako yatakuwa na ufanisi. Sifa ya kwanza tunaipata katika Yohana 15 mstari wa 7. Ninyi mkikaa ndani yangu, ninyi mkikaa ndani yangu, yaani lazima uwe ndani ya Yesu, lazima uwe umeokoka, lazima. Vinginevyo utaomba Mungu awasikilize wenye dhambi. Anasema katika kitabu kile cha Isaya 59 kwamba si kwamba sikio langu ni zito siwezi kusikia, wala si kwamba mkono wangu ni mfupi siwezi kunyosha nikawashika, lakini maovu yenu na dhambi zenu zimewafarakanisha na mimi, na sitaki hata kusikia. Kwa hiyo wakati wote tunapokuwa hatujaokoka, maombi yetu hayawezi yakawa na ufanisi. Kwa hiyo ni lazima uwe ni mtoto wa Mungu, yaani lazima uwe umezaliwa mara ya pili. Na kuzaliwa mara ya pili kunaelezwa vizuri sana katika Warumi sura ile ya 10 mstari wa 9 na wa 10. Sema ukimwamini Yesu kwa moyo wako kwamba alikufa akafufuka, na ukakiri kwa kinywa chako kwamba Yesu Kristo ni Bwana, utaokoka. Kwa hiyo ili sasa maombi yako yawe na ufanisi, lazima uwe umezaliwa mara ya pili, unakaa ndani ya Yesu. Maana yake lazima uwe na uhusiano pamoja na Mungu Baba. Kwa hiyo kipindi unapomkiri Yesu kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alikufa katika wafu, umewekwa ndani ya Yesu na umezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo ina maana kwamba kule kukaa ndani ya Yesu Kristo, wewe ni lazima ushirikiane pamoja na Mungu Baba na Mwana. Unapokaa ndani ya Yesu Kristo, maana yake unashirikiana na Mungu Baba na Mungu Mwana. Na sikiliza pointi ya msingi sana. Unapokuwa umewekwa ndani ya Yesu, ni lazima udumu ndani yake na kukaa ndani yake. Lazima unajua kuna watu saa zingine wanachomoka. Sasa maana tunatakiwa tunaposema umekaa, maana yake ni lazima uendelee kukaa na kudumu na kuishi ndani ya Yesu Kristo. Sio unatoatoa mara mikono, mara kichwa, mara unataka kuangalia nje kidogo. Unajua saa zingine watu wanasafiri hata na treni, mara nje anataka aone nje. Wewe kaa ndani. Sasa unachungulia nini nje? Kaa ndani, unaweza kukatwa kichwa. Kuna gari zingine zinakuja kule. Ndio maana hata kuna vioo, funga vioo, pepo usikuumize. Kaa utulie ndani ya Yesu. Ishi ndani ya Yesu. Acha mambo ya kuwa njia mbili. Kwa hiyo unatakiwa ukae ndani, ni lazima udumu ndani ya Yesu na kukaa ndani yake. Kwa hiyo maana kukaa ndani ya Yesu kunahusiana na kila siku kuishi katika ushirika na kushirikiana pamoja na Mungu. Kwa tunapokuwa tunatenda dhambi, maana yake ushirika wako na Mungu utavunjika. Kwa hiyo sifa ya kwanza, lazima ukae ndani ya Yesu. Namba mbili, maneno yake ni lazima yakae ndani yako. Yohana 15 mstari wa 7. Nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Lolote. Jamani, zamani wakati nilipokuwa nafanya biashara, kuna cheki ambazo zilikuwa zinaandikwa open check. Unapewa open check. Maana unaweza kwenda wewe ukachukua hela tena kama haikujazwa, maana yake jaza chochote kiasi unachotaka. Open check. Sasa na sisi watu tuliokoka tumepewa na Mungu open check.
Zimefungwa, zimewekewa na benki mistari hii. Huwezi kwenda kuchukua hela benki mpaka isainiwe ifunguliwe. Lakini Mungu anasema omba lolote, lolote. Sasa hata sasa hamjaomba, ombeni mpate, furaha yenu ipate kuwa timilifu. Kwa unaweza kuona mara nyingi hakuna matokeo, sababu tunaomba vibaya. Unapiga yowe hapa, hakuna ng'ombe zimeibiwa, hata ujigaragaze hapo. Kuna wale mabaali, wale manabii wa Baali walikuwa wanajikatakata mpaka damu zinatoka, wakajikatakata mpaka jioni, wala Mungu hakusikia. Sasa labda Mungu wenu amelala, mwamsheni, au ameenda safari, mwiteni. Wanajikatakata. Sasa kuna watu wanafikiri ukilia Mungu atakusikia. Mungu hasikii kilio, Mungu anasikia neno. Anamwambia Yeremia katika Yeremia 1 mstari wa 11, Yeremia, unaona nini? Yeremia anasema ninaona ufito wa mlozi. Mungu anasema umeona vema, ni kweli wewe unaona ufito wa mlozi, lakini mimi naliangalia neno langu nilitimize. Mimi naliangalia neno langu, mimi siangalii ufito wa mlozi. Kwa lugha nyingine, leo tunaweza kuwa na magonjwa, tunaweza kuwa na shida ya fedha, tunaweza kuwa na shida kwenye ndoa, tunaweza kuwa na shida na watoto, tunaweza kuwa na shida na kazi tunazofanya, biashara zetu haziendi vizuri. Hata ulie, Mungu haangalii habari ya kilio chako. Hapa hakuna ng'ombe zimeibiwa hapa. Mungu anataka umweleze kile ambacho unataka kufanyie na ni kitu gani. Tutakapofika kwenye maombi ya imani tunaona Mungu anataka ueleweke unataka nini. Yesu anamuuliza yule baba amelala miaka 38 hatembei, unataka upone? Kwani Yesu alikuwa hajui ni mgonjwa? Si alikuwa anaona kabisa ni mgonjwa na hajatembea miaka 30. Unataka kupona? Yanaanza, unajua mimi nina shida, angalia nikijaribu niende siwezi, mtu mwingine ameniwahi. Yaani malalamiko. Yesu anamwambia, wewe unataka kupona? Jibu. Jibu. Sasa unaweza kuona leo kanisa watu wengi wanahangaika sana. Kwa nini? Hawana maneno ya Mungu ndani yao. Hawajui hata haki zao ni nini. Hawajui. Hawajui wanaonewa, hawajui. Unajua mara nyingi kwa nini watu huwa wanakuwa na maadvocate? Hawajui sheria. Mwanasheria wetu ni neno la Mungu. Maanake lazima nimshtaki shetani na nimwambie huyu mtu amefanya kosa na Mungu amhukumu kwa makosa anayofanya. Sasa anajaribu kuninyang'anya haki yangu ambaye siwezi kukubali kunyang'anya, maana uzima ni haki yangu, baraka ni haki zangu, kuishi miaka mingi ni haki yangu. Hiyo ni haki yangu. Kuna vitu ambavyo wala sihitaji hata kuomba Mungu. Kuna vitu vya kudai, vitu ambavyo ni mali ya haki yako, hakuna haja ya kuomba. Naomba Mungu nini? Magonjwa pale msalabani, arudi tena msalabani kufa. Eti Mungu naomba uniponye. Wapi? Mungu aponye watu. Hapa ni shetani. Na kuamuru shetani, toa mkono wako katika mwili wangu, na kukumbusha Yesu alichukua magonjwa yangu pale msalabani, na kwa kupigwa kwake mimi nilipona. Tena sio napona leo, miaka 2000 iliyopita nilishapona, mimi ni mzima. Haya ndiyo maombi ambayo Bwana anasikiliza, sio maombi na oh, Mungu ugonjwa huu utaniua, unajua Mungu niangalie, nihurumie sana. Mungu anaangalia huyu mjinga huyu, ajue anachosema huyu, anaongea nini? Nimrudishe Yesu mara ya pili msalabani. Yesu alishafanyika maskini kwa ajili yetu. Swala la utajiri ni haki, ni madai. Shetani na kukumbusha Yesu alifanyika maskini kwa ajili yangu nipate kuwa tajiri. Huwezi kunizuia roho ya umaskini na kupinga na kukata kwa upanga wa Roho ambaye ni neno la Mungu, kulingana na Waefeso 6 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema kwamba pokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, na kukata kwa jina la Yesu, na kata kazi zako na nakuamuru hapa. Biblia inasemaje?
Yako ni sawa na mtu ambaye anavuka mpaka. Mtu anapovuka mpaka akaanza kujenga katika nyumba yako, wewe huwezi ukakaa tu eti ataondoka. Unampeleka kwenye sheria. Unamwambia kuna mtu mmoja amevuka mpaka, ameingia amejenga nyumba ndani yangu. Na mara moja anaambiwa atoke mara moja na afanye saa zingine fidia kwa muda aliyekaa katika ile ardhi. Sasa Mungu anategemea lazima maneno yake yakae ndani yako. Yaani maisha yako ya maombi ni lazima yawe na msingi kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu msingi ndio unatakiwa. Neno la Mungu, maombi yako msingi wake uwe neno la Mungu. Hebu tuangalie katika Zaburi ya 138 mstari wa pili. Zaburi ya 138 mstari wa pili inasemaje? Maombi yote msingi wake, mahala pa kusimamia ni neno la Mungu. Kama hakuna neno la Mungu, hakuna kitu chochote. Pasipo neno hakuna kitu ambacho kilifanyika. Pasipo hakuna kitu kilifanyika. Na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Naye huyo neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwepo kwa Mungu. Pasipo yeye hakuna kitu kingefanyika. Hili neno ni uzima. Linapokuwa ndani yetu, hakuna jambo linashindikana. Katika Zaburi ya 138 anasema hivi: nitasujudu nikikabili hekalu lako takatifu. Daudi anasema, kwa maana umeitukuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Ahadi ya Mungu, Mungu anaiheshimu kuliko jina lake. Mungu anaitwa Jehova Jire, Shalom. Lakini Mungu anaheshimu lile neno alilosema au ahadi aliyokuahidi kuliko jina lake. Kwa sababu kama hataitukuza ile ahadi, maana atakuwa muongo, na Mungu hawezi kuwa muongo. Anaheshimu ahadi yake kwako kuliko jina lake. Mpige Yesu makofi. Tuangalie katika Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 17. Wakorintho wa pili, waraka wa pili wa Wakorintho. Mungu anasemaje? Hebu tuangalie pale. Kwa nini ahadi yake anafanyaje? Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 17 anasema hivi. Naanza mstari wa 17. Basi tulipokusudia hayo, je, nalitumia kigeugeu au haya ni yakusudiayo na yakusudia kwa ajili ya mwili kwamba iwe hivi kwangu? Nasema ndiyo, ndiyo, na sio, sio. Mstari wa 18. Lakini kama Mungu alivyo mwaminifu, neno letu kwenu si ndiyo na sio. Kwa maana mwana wa Mungu Yesu Kristo aliyehubiriwa kati yenu na sisi, yaani mimi na Silvano na Timotheo, hakuwa ndiyo na sio, bali kwake ni ndiyo. Ahadi zote za Mungu, ahadi. Unajua, sikiliza, watu wengi ni wavivu wa kusoma. Ahadi zote alizoahidi Mungu kwake sio ndio na sio na ndio, ni ndio tu. Hakuna sio leo. Kuna watu wanasema hivi, sikiliza, karibu nataka nimalize, maana dakika kama tatu. Wanasema wanapoomba Mungu wanasema kuna majibu matatu. Jibu la kwanza, subiri. Manake umeniambia ghafla. Kwa hiyo Mungu anakuambia subiri nijiandae. Kwa hiyo huwa anasema jibu la kwanza, nikienda kuomba kwa Mungu nategemea subiri. Kuna majibu kwamba subiri, umeniomba jambo gumu sana, ngoja niende kujiandaa. Si ndio mnawaza hivi? Wengine wanawaza hivi. Subiri kwanza. Wewe na wewe una maswali, una maombi mengi. Subiri nijiandae. Wengine wanasema hivi, hapana, manake leo nimekasirika sana. Nataka kusikia maombi yenu. Kwa sababu mnanisumbua sana kila siku kuomba omba. Kwa sababu mara nyingi tuna baba zetu ambao wanatuambiaga hivi. Kwa hiyo tukijua Mungu naye ni baba, tunajua Mungu naye ana majibu kama hayo. Leo nimekasirika sana, nimesikia vibaya sana. Wanadamu hawakwenda kanisani. Leo nimekasirika, sijibu.
Nimesema hapana kwa watu wote. Alafu ukisema kuna ndio. Leo nimefurahi sana. Leo nitakujibu ndio. Mungu hana majibu kwake ya aina tatu. Jibu ni moja, ndio. Hakuna cha subiri wala hakuna kwamba hapana. Majibu yake ni ndio tu, ili Mungu Yesu apate kutukuza. Ahadi zote ambazo Mungu amekuahidi kwake ni ndio, hakuna cha hapana. Sasa tunapoenda kwa Mungu, kwa sababu hatuelewi Yesu anasemaje, watu wangu wanakosa. Hebu tuangalie jamani, Mungu atusaidie sana. Kitabu kile cha Marko sura ya 12. Marko 12, hebu sikiliza maneno haya aliyosema Yesu mwenyewe. Mstari wa 18 sura ya 12 anasema, kisha Mafarisayo na watu wasemao kwamba hakuna kiama, yaani hakuna mwisho wa dunia, wakamwendea wakamuuliza na kusema, Mwalimu, Musa alituandikia kwamba ndugu ya mtu akifa akamwacha mkewe wala hana mtoto, ndugu yake amtwae yule mkewe ampatie ndugu yake mzao. Basi kulikuwa na ndugu saba, wa kwanza akatoa mke akafa asiache mzao, na wa pili naye akamtoa akafa, naye hakuacha mzao, na watatu kadhalika, hata wote saba wasiache uzao. Mwisho wote yule mwanamke naye akafa na yeye. Basi katika kiama ya wafu atakuwa mke wa yupi katika hao? Maana wote saba walikuwa pamoja naye. Yesu akajibu akawaambia, je, hampotei kwa sababu hii kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu? Kwa maana watakapofufuka katika wafu hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika walioko mbinguni. Na katika habari za wafu kwamba hamkufunuliwa, hamjasoma katika kijiti, katika kitabu cha Musa sura ya kijiti, jinsi Mungu alivyowaambia akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, ni Mungu wa Yakobo. Yeye sio Mungu wa wafu, bali Mungu walio hai. Hivyo mwapotea sana sana. Watu leo wanapata shida, wanapotea, wanahangaika kwa hawajui haki zao, hawajui hata kile Yesu alifanya msalabani, hawajui hata kwa nini Yesu alisema imekwisha, alafu akakata roho. Nini kiliisha? Kwa hiyo leo unaweza kuona kuna shida kubwa sana kwa sababu mnaomba vibaya. Kwa hiyo lazima maneno yake yakae ndani yako. Maisha yako ya maombi lazima yawe na msingi kwenye neno la Mungu. Neno lake likikaa ndani yako, yaani ni ile sehemu ya andiko ambalo limetua ndani ya moyo wako, yaani unajua kwamba ndivyo ilivyo, imekuwa kweli kwako, umeliweka pia katika mazoezi katika maisha yako. Hebu tumpigie Yesu makofi mengi. Yaani inatakiwa neno ambalo lilizungumzwa hapa sio lile kwamba uende kulitafuta kwenye Biblia, hapana. Kama hujui basi acha kwanza kuomba, nenda ujiandae, utafute maandiko. Tafuta kwanza yale maandiko ambayo unasimamia kwenye maombi yako, alafu uje sasa umwambie Mungu lile neno ambalo liko moyoni mwako. Kuna saa zingine neno tunatakiwa likae tu moyoni mwako. Kwa mfano, kuna mistari ambayo naweza kuizungumza tu, iko ndani yangu, hata ni bila kusoma kwenye Biblia, na ukisoma iko sawa. Kwa hiyo unamwambia Mungu. Kwa mfano, unaumwa, si unamwambia Mungu. Kitabu cha Kutoka, kwanza naanzia Agano la Kale, Kutoka 23 mstari 25, umesema nikikutumikia utakwanza utabarikia chakula changu na maji yangu, utaniondolea ugonjwa kati yangu, alafu miaka yangu utaitimiza, sitakufa kabla wakati. Lakini zaidi hapo sitakuwa tasa kiroho na kimwili. Unamrudia Mungu, unamweleza mbana katika neno lako. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari 24 anasema hivi, wewe mwenyewe Yesu ulichukua dhambi zangu juu ya mti, nikiwa mfu kwa mambo ya dhambi, niwe hai kwa mambo ya haki. Kwa kupigwa kwako mimi niliponywa zamani, miaka 2000 iliyopita. Huu ugonjwa ni wa ibilisi, mimi siumwi. Mimi siumwi. Tulimtembelea juzi mama mmoja, ni mama ambaye hata asomi Biblia sio hata anajua. Tunamwambia, mtu mmoja akamwambia, mama, naona Mungu atakuponya. Sasa hapana, alishaniponya.
Mama, huu mkono ulivunjika. Haujavunjika. Wa shetani ndio umevunjika. Ulivunjika, Mungu alikuwa wapi? Nikasema huyu mama ni kukaa naye chonjo. Anaweza kusaisha hata mchungaji. Uongee naye kwa tahadhari. Wewe unaenda kumtangazia habari za magonjwa, yeye anasema mimi nilivunjika wapi? Mungu alikuwa wapi? Mimi sijavunjika. Sio kwamba hajafungiwa mhogo, amefungiwa. Lakini yeye haoni amevunjika, yeye anaona aliyevunjika ni shetani. Mimi ni mzima. Mtu anaongea mpaka mbingu inatikisika, naona kuna mtu amekaa hapa. Mtu anayejijua. Sasa wewe unajua mchungaji, niombee, naona nakufa. Nakufa kabisa. Huu ugonjwa huu kwanza daktari amesema hauponi. Daktari si ni mtu tu. Kwani alipomwambia huyu mama, sasa ameshuhudia hapa analia, anamwambia daktari alisema hakuna mtoto humu ndani. Uoshwe tu. Mama anamwambia hakuna, nenda kwa mchungaji. Na huwa anakaa mule ndani. Hamji. Weka mkono tu. Hapo hapo mtoto anacheza. Nenda kwa daktari. Bana mtoto mzima. Au amsikilizi watu wanashuhudia. Shetani anajaribu siku zote kukukatisha tamaa katika mambo yote. Anachotaka ni wewe ukate tamaa kwamba Mungu ashughuliki na wewe. Nataka niwaambie hivi, Mungu anashughulika na ninyi sana na Mungu anawapenda sana. Mpe Yesu makofi mengi. Tena alikupenda ulipokuwa mwenye dhambi. Sio leo Mungu anakupenda kwa sababu umeokoka. Upendo nao kupenda sio kwamba umeongezeka wewe kuokoka. Mungu anawapenda watu wote, hata walevi anawaletea mvua, si ni watu wake, anawapa mvua, anawalinda usiku, analewa magari yasiwagonge, anawalinda, anawapenda tu, ila apende madhambi yao, anawapenda tu. Kwa hiyo watu wengine wanasema, unajua labda Mungu si leo anipende kwa sababu sinichelewa kwenda ibada. Alikupenda ukawa mwenye dhambi. Wewe Mungu atakupenda, wewe ndio unaweza kumwacha Mungu. Mungu haachiga mtu. Haachi mtu hata siku moja. Mpe Yesu makofi mengi. Sasa niishie hapo. Nilikuwa nazungumza juu ya msingi wa maombi yote. Kwanza, namba 1, kaa ndani ya Yesu, manake uzaliwe mara ya msingi wa pili. Msingi wa pili, maneno ya Mungu yakae. Hiyo ndio msingi wa ufanisi kwa maombi yote haya matano. Sasa hizi kanuni za haya maombi sasa nitazifundisha. Kama ni Jumatano, njoo umejiandaa usikilize aina tofauti za maombi. Je, mnapokuwa mnapatana mtu katika maombi, mnatakiwa mpataneje? Sababu watu leo mnaenda kupatana mtu, mnaomba, yeye haamini kile unachoamini, yeye hasemi kile unachosema, hamwezi kupata matokeo. Tumeomba sana, tulikuwa na maombi ya mapatano, yametoa matunda, hamna. Yeye mwenzako anaamini tofauti na wewe, anasema tofauti na wewe, anasema tofauti na neno la Mungu. Mnaomba tu hapo, lakini yeye anachoamini tofauti na wewe, hayawezi kuleta matokeo. Wengine mnaenda tu mnaomba, oh Mungu mapenzi yako yatimie. Eti unaomba kupona, unaomba mapenzi ya Mungu yatimie. Mapenzi ya Mungu yatimie ni yako. Mapenzi ya Mungu ni nini? Si mapenzi ya Mungu ni neno la Mungu. Yesu aliomba maombi ya aina hiyo wakati alikuwa anajitoa wakfu. Maana yake yeye hakuwa anaomba chochote kutoka kwa Mungu. Alichokuwa anataka mapenzi ya Mungu ndio yatimie. Kama inawezekana, Mungu anaweza kubadilisha akatumia njia nyingine kuokoa wanadamu, kwa sababu kufa msalabani ni mateso makali mno, maana alikuwa mwanadamu. Kama ana njia yoyote, maana Mungu anaweza. Mungu, naomba kama kikombe hiki kinaweza kuniepuka, nitashukuru sana, lakini mapenzi yako yatimie. Maana niko tayari kwa lolote ambalo utalitaka. Na Mungu akasema mimi nataka ufe. Kwa hiyo hakuna njia nyingine. Hayo ndio maombi. Sasa kama unaomba namna hiyo kwa maombi yako ya imani ya binafsi, maana huna imani. Yanaharibu maombi yako. Mapenzi ya Mungu yatimie. Maana kuamini neno la Mungu. Kwa hiyo maombi kama hayo unapoteza muda kuomba.
Hayatajibiwa. Hayatajibiwa. Maana huamini mapenzi ya Mungu yatimie. Unaumwa. Mapenzi ya Mungu yatimie vipi? Hujui kwamba Yesu alichukua magonjwa yako? Haya ni maombi ya kupoteza muda. Sio kila maombi utaomba maombi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe. Ni ombi la aina moja tu, hilo la kujiweka wakfu. Maana yake kwa mfano, kama utakuwa umechumbiwa na wanaume watano na wote wanakutaka na wameokoka wote, anayejua mwanaume halisi ni Mungu. Kwa hiyo wewe unaweza kuomba hivi kwamba Mungu, naomba kama ni mapenzi yako katika hawa, naomba yule ambaye unamjua. Maana mimi simjui. Maana haijaandikwa kwamba mimi Joshua nitaoa Leticia. Kwenye Biblia haijaandikwa. Hiyo haipo. Hiyo sasa naanza kuomba kama nashindwa kuelewa na Mungu hajaniambia. Lakini unaomba mapenzi ya Mungu kwenye vitu ambavyo Mungu ameahidi. Mapenzi gani? Neno la Mungu ndio mapenzi ya Mungu. Ameshasema, amemaliza. We kazi yako ni kudai na unapokea. Katika jina la Yesu upokee. Katika jina la Yesu upokee. Hebu simama mahali ulipo. Nataka hizi dakika chache. Nataka uache mambo ya mapenzi ya Mungu yatimie. Nataka umwambie shetani ahame. Ahame. Ahame kwenye maisha yako, ahame kwenye biashara yako, ahame kwenye mwili wako, ahame kwenye watoto wako, ahame kwa mume wako, ahame katika afya yako. Mwambie shetani, Yesu alichukua magonjwa yangu. Yesu amesema ataniponya na ataniokoa pamoja na watoto wangu. Ahadi ya Mungu ipo. Matendo ya Mitume 16 mstari 30 na 31 pale. Yule askari anamuuliza Paulo, tutendeje ndugu zetu? Anambia ukimwamini Bwana Yesu atakuokoa pamoja na nyumba yako. Mungu anataka watoto wetu waokoke. Wala mapenzi ya Mungu, naomba mapenzi ya Mungu yako yatimie, kama unaweza kuokoa watoto wangu uokoe. Hii ni unapoteza muda. Maombi haya hayajibiwi. Tupa yamepotea kwenye unajua kuna maboksi zamani tulikuwa tunaandikiwa kabla hizi simu hazijaja, tunakuwa na tuna PO box 247. Unaenda pale na ufunguo kusubiri barua zitatoka sijui nchi gani. Fungua. Siku hizi hamna kitu kama hiyo. Saa hiyo hiyo pia simu barua tayari imeshaingia. Unaenda kufungua box la nini? Fya hapo hapo. Kwa hiyo kuna vitu tunaomba vibaya, hatupati kwa sababu tunaomba vibaya. Hebu funika macho yako. Sielewi vitu gani umekuwa ukiviombea na umesubiri sana, na kila siku unasema tena, unaonyesha unyenyekevu. Mungu, naumwa lakini Mungu wewe ni wa huruma, mapenzi yako yatimie. Kama utapenda leo nipone sawa, lakini niko tayari kuvumilia tu mimi. Mungu sasa, jamani. Etapo ukitoka hapo unajivuna, niko kwenye uwepo wa Mungu. Leo alinishukia roho, ujinga huo. Ujinga kabisa kabisa. Hata Mungu anakushangaa, huyu mtoto wangu yukoje huyu? Anafanya nini? Kazi ya Yesu ilifanyika pale msalabani, yani haelewi. Unateseka na magonjwa leo. Magonjwa. Shetani, Ibilisi, muongo. Hebu mwambie shetani leo, na nataka uanze kuombea wiki hii biashara yako, ombea watoto wako, amini neno la Mungu, mshukuru Mungu, mwambie hii imefanyika. Wewe ni Mungu, wewe si mwanadamu, wewe usemi uongo. Bwana umeshafanya, mimi mzima, kiri, fanya mambo ambayo ulikuwa huwezi kufanya, anza kuyafanya na utaona ushindi wa ajabu. Mawazo yako yatapumzika, utajisikia furaha kwenda nyumbani mwa Bwana kila wakati. Lakini sasa watu wengi tunaomba hatujibiwi. Mwisho tumeona Mungu alishatuacha. Mungu hajakuacha, ila wewe unaomba vibaya. Unaomba vibaya. Jumatano uwepo hapo usikilize kanuni ya maombi.
Kila maombi yana kanuni yake, na ni mambo gani unatakiwa kuyazingatia wakati unayaomba, na utaona matokeo makubwa ya ajabu. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, leo naomba unisamehe, nimekuwa nikiomba vibaya, lakini kuanzia sasa nitasoma neno lako na nitajua yale ambayo ni yangu na nitayadai na sitakubali shetani ayachukue. Baba, katika jina la Yesu Kristo,